Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga, karibu katika habari kimataifa. Fujo zimezuka katika mji mkuu wa Gabon baada tu ya Rais Ali Bongo kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Na makamu wa rais wa Brazil MICHEL TEMER amekula kiapo kumrithi rasmi BI.DILMA Rousseff hadi Januari mwaka 2019. JACKIE Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Fujo zimezuka katika mji mkuu wa Gabon, Libreville, baada ya Rais Ali Bongo kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa uraisi uliofanyika Jumamosi. Mgombea wa upinzani Jean Ping amesema watu wawili wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya vikosi vya usalama kuvamia makao makuu ya chama chake. Kwa upande wa serikali imesema inawaandama wahalifu wenye silaha ambao awali walikuwa wameteketeza majengo ya bunge. Bwana Ping amepinga matokeo ya uraisi akidai Rais Bongo alishinda uchaguzi kwa kura chache. Huko Brazil, makamu wa rais MICHEL TEMER amemrithi rasmi BI.DILMA Rousseff kwa muda kwa kula kiapo cha uraisi hadi itakapofika mwezi Januari mwaka 2019. Rais Temer amesema nchi yake inaingia katika enzi mpya ya matumaini baada ya kuondoshwa madarakani kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Wabunge nchini humo walipiga kura ya kutokuwa na imani na Bi Rousseff ya kumwondoa madarakani kwa asilimia 61, huku kura 20 zikipinga kuondolewa kwake. Na mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump amesisitiza kwamba Mexico italipia ukuta utakaojengwa mpakani kuzuia raia wake kuingia Marekani asilimia 100 iwapo atashinda uraisi. Hakufutilia mbali uwezekano kwamba mamilioni ya wahamiaji walioingia Marekani kinyume cha sheria wataondolewa iwapo ataingia mamlakani. Kabla ya kauli hiyo, Trump alikutana na rais wa Mexico Enrique Pena Nieto ambaye alimwambia Trump kuwa Mexico haitalipia ujenzi huo. Kumekuwa na uvumi kwamba huenda Trump akaamua kuachana na mpango wake wa kuwaondoa karibu wahamiaji milioni 11 walio Marekani kinyume cha sheria.